Kuna mashindano ambayo pia hapa yako mbele yetu, pengine ungetuambia kwa uchache yanahusia timu gani?
Yes, ni kweli kabisa tutakuwa na mashindano ambayo yataanza rasmi tarehe 1 na yatakamilika tarehe 9 Disemba. Haya mashindano huwa yanajulikana kama Uhuru Day Draft Super Cup. Haya ni mashindano ambayo yanahusiana na siku ya uhuru. Kwa hiyo huwa tuna mashindano ya kila mwaka kuadhimisha kwa kupatikana uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe tu wachezaji wa draft waanze kuchukua maandalizi kwa ajili ya mashindano hayo, na hivi ninapozungumza na wewe taratibu zingine zinaendelea kwa ajili ya kuhakikisha mashindano hayo yanaanza rasmi tarehe 1 na kumalizika tarehe 9. Hatimaye tutampata bingwa wa Uhuru Day Draft Super Cup kwa mwaka 2024.
Na wao pia wamejiandaje kama wanachama na wanaocheza pia mchezo huu?
Niseme mashindano haya kwa ujumla huwa yanashirikisha vilabu ambavyo vimesajiliwa na chama cha draft mkoa wa Arusha, na ndivyo vyenye hadhi ya kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo niseme vilabu vingine ambavyo bado havijafanya utaratibu huo, niviombe sasa kuchukua hatua ya kuja kusajiliwa ili waweze kushiriki mashindano mbalimbali ambayo yanaandaliwa na chama cha draft mkoa wa Arusha.
Wito wako ni upi kwa wanachama wa mchezo wa draft, lakini pia wale mashabiki ambao wanaopenda mchezo huu?
Nichukue tu fursa hii mimi kuwakaribisha katika uwanja wetu wa Mama Samia Suluhu Hassan hapa CCM mkoa, ambako ndiko mashindano hayo yatafanyikia. Na niseme kabla ya tarehe 1 basi tutakuwa na utaratibu wa kuratibu washiriki ambao watashiriki mashindano hayo. Na niseme kwa sababu mashindano yatashirikisha vilabu vilivyosajiliwa, basi kama mchezaji yoyote ambaye atahitaji kushiriki mashindano hayo na klabu yake haijasajiliwa, atapata utaratibu wa kwenda kwenye vilabu sahihi vilivyosajiliwa kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo.
Bwana, shukrani sana makamu mwenyekiti wa chama cha draft mkoa wa Arusha.
Asante sana, nikushukuru pia.